Ndugu zangu, ni Jumapili tunakwenda kwenye mchezo wetu muhimu wa kihistoria kwenye klabu hii. Ni mchezo wetu wa pili wa robo fainali dhidi ya Rivers United. Tuna matokeo ya goli 2 mkononi, lakini tumetamka kwamba bado shughuli haijafanyaje. Yaani hii kauli naomba ieleweke vizuri. Sio kwamba yani hatutambui au hatuheshimu kile ambacho tumekivuna ugenini. Sisi Young Africans wote tuko proud kwamba timu yetu imekwenda away, imepambana, tumepata matokeo mazuri ugenini. Ukiangalia kwenye hii weekend hii Champions League na Confederation, walioshinda ugenini Sheikh hawafiki hata watatu. Kwa maana yake tunajivunia timu yetu imekwenda kushinda away, sio jambo dogo. Na hii niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, jivunieni, mna timu ambayo imekwenda away na imepata goli 2 kwenye robo finali. Robo finali. Sio goli 2 kwenye hatua za awali, goli 2 kwenye robo finali away. Lazima tuwe proud Young Africans kwamba tayari tuna kitu cha kusema alhamdulillah, tumepata matokeo mazuri ugenini. Ile alhamdulillah sasa inatupeleka kwa nguvu kubwa kwenye mchezo wa nyumbani, kwa sababu ni mchezo ambao umeshikilia historia ya klabu yetu. Jumapili, mtoko wetu wa Jumapili wa kivumbi na jasho, tuna dress code maalum. Hii siku sio ya kuja kuja tu hii. Tunataka Benjamin Mkapa Jumapili iwe ni ya njano na kijani. Kwa kama una jezi ya kimataifa ile ya blue ile, si ndio? Jumapili vaa kijani, ziko tatu, vaa kijani. Una ile ya njano, vaa ya njano. Tunataka Benjamin Mkapa yote, na hii jamani mnisaidie kuiweka vizuri. Benjamin Mkapa yote iwe njano na kijani. Ukiwa unaenda uwanjani ukamkuta mwenzio kavaa kitu cheusi, mwambie bana uruhusiwi. Jezi za Yanga hapa mpaka 5000 tunazo za msimu uliopita, mpaka 5000 zinauzwa hapa. Makao makuu ya mpaka 5000. Shabiki wa Yanga unayekuja Benjamin Mkapa Jumapili, dress code ni njano na kijani. Tunataka Rivers wakiingia pale, unajua kijani ni rangi za peponi hizo eh? Ukiingia pale tumekuja kwenye ile bustani ya Eden sasa hapa. Yaani patapakai njano na kijani. Mashabiki wa Young Africans hamjawahi kuniangusha. Mashabiki wa Young Africans hamjawahi kuniangusha. Toka nimechukua hii nafasi ndugu zangu, tunachokipanga kinatokea. Nawaomba jamani, Jumapili tukaifanye Benjamin Mkapa iwe ya njano na kijani. Basi umekosa kabisa jezi, vaa tango yako ya njano na kijani. Wewe vaa hiyo gauni hiyo, inaruhusiwa hiyo ya kijani hiyo, njoo nayo. Na nyinyi waandishi msichanganyie rangi pale siku hiyo. Na nyinyi vigeni njano na kijani. Msichanganyie rangi kama huu rangi zake hizi. Utakuwa uingii. Piga rangi njano na kijani. Benjamin Mkapa yote iwe njano na kijani, njano na kijani. Unaelewa bana, njano na kijani. Tunataka ujumbe huu mwapelekee mashabiki wa Young Africans. Afisa habari wao na waomba Jumapili Benjamin Mkapa ikawe njano na kijani. Kwa dress code yetu ni njano na kijani, wote tunaokuja pale. Jambo la pili, tuna wimbo wetu wa Kivumbi na Jasho. Kivumbi na Jasho. Huu wimbo bwana kumbe mtamu sana, nilikuwa sijajua ndugu zangu. Huu wimbo utamu wake nimeuona Nigeria. Unajua wale wa Nigeria hawajui sana Kiswahili. Lakini neno kivumbi na jasho walikuwa wanalitamka. Tulikuwa tunaanza kuimba juu pale viongozi. Leo, leo ndo leo. Leo. He, chini wanaitikia. Kivumbi na jasho. Hata kama akieleweka lakini ndo wana kivumbi na jasho kinaitikiwa chini hapo. Kasema kumbe kawimbo kana flavor fulani. Na nyinyi waandishi nyie ni hapa hamtaki kuitikia. Yaani nyinyi mkiwa mnatembea njiani huko, wenda mnajiimbisha. Imefika level hiyo juu, yaani ni matembea au mtu amekaa zake, wewe chunguza sasa hivi, wewe take hii lesson kutoka leo. Kwa mfano Tanzania hapo inaweza katokea siku Diamond akatoa hit song. Au akatoa hit song Alikiba au Harmonize, wasanii wote wa Yanga, Mario akatoa hit song. Hakuna msanii ana hit song anatoka timu nyingine, ni Young Africans. Toa hit song na Nandy pale. Hit song ya maana. Utakuta mtu anapika nyumbani, hawezi kuimba lakini melody ile anatamka ile. Ndio hiyo kivumbi na jasho ipofikia sasa hivi. Hata mkiwa mnaosha vyombo nyumbani.
Na jasho. Yaani imefika level hiyo kwenye madaladala kote saizi watu wako, mtu akaa dirishani katulia hivi, unafikia anawaza kitu cha maana, kumbe melody imemjia kivumbi na jasho. Yaani mtu ameegemea, wewe sio daladala, mtu kaegemea dirisha hivi. Upande ni wa jua, lakini kaegemea dirisha hivi, hasikii jua ukali wake. Kumbe kichwani kinachoimba leo leo ndo leo leo kivumbi na jasho. Sasa yule konda mdai nauli ndio anashtuka pale sasa. Ah, bwana kivumbi hicho bwana. Yaani anafuta nauli atoe. Maana yake kumbe ule wimbo una ladha yake. Na wallahi wa billahi nawaambia hatukupanga kwenye dabi tuimbe uwanja mzima. Ilitokea kwa sababu ya ladha wimbo wenyewe. Hatukupanga sisi kwamba dabi ikifika tuimbe wimbo wote. Ladha ya ule wimbo ndio ukafanya mashabiki wote tukawimba pamoja. Sasa rais wa klabu hii Engineer Said ameshathibitisha kwamba ule ndio kionjo chetu rasmi sisi Benjamin Mkapa. Sio mechi ile tu, tutatumia mechi ile Jumapili, tutafika Singida kwenye mechi mbili za ligi na nusu fainali, na insha Allah Mkwakwani tena kivumbi na jasho. Kwa mashabiki wa Young Africans, tunachotakiwa kufanya sasa, wakati timu zinaingia, kuna kale kawimbo kakafu kanapigwa kale. Unajua kale kawimbo kafu kale. Sasa sisi jukumu letu kubwa, kale kawimbo hakataki kusikika. Yaani kafu wanatakiwa wajue leo hapa sio kafu, ni kivumbi na jasho. Yaani timu zilikuwa zinatoka tu pale. Tunatakiwa tuinuke wote. Hatutaki kusikia vuvuzela, hatutaki kusikia filimbi, hatutaki kuona mtu amewasha tochi. Muda wa tochi bado. Yaani timu zilikuwa zinatoka pale ni muda wa kivumbi na jasho. Ni muda wa kuambia Rivers mmekuja sehemu sio. Hapa leo ni kivumbi na jasho tu. Kwa pale tunainuka wote kuanzia VVIP huku, VIPB, VIPA, mzunguko wote tutakuwa tuinuke. Tukiinuka ni rahisi sana, ni hivi tu. Unajua ule wimbo hauna mbwembwe nyingi, ni hivi tu. Leo leo ndo leo. Leo unaona naimba yule. Yaani tayari melody inakaa hiyo. Kivumbi na yaani hivi tunapiga uwanja mzima tunaimba. Tunaimba ile mpaka pale ambako mpira unakaribia kick off. Pale unakaribia kuanza pale mpira ndio tunatulia. Sasa pale ukifuatilia rekodi za Young Africans kwenye michuano hii ya Afrika, tumefunga magoli mengi nyumbani kwenye dakika 15 za kwanza. Hiyo ni fact. 15 tumefunga magoli mengi 15 za kwanza. Sasa pale ndiko ambako sisi mashabiki wa Yanga wote tutakwenda Benjamin Mkapa. Ndio dakika yetu ya kupeleka ujumbe kwa wachezaji kwamba tunataka hii mechi iishe mapema. Hatutaki stress za Jwaneng Galaxy hapa. Tunataka hii mechi mapema. Rivers ikafika, Rivers kaburi lako ni ile pale, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi tu baadaye tunatulia, tumerelax. Hatutaki pressure. Kwa hiyo filimbi ikipulizwa na mwamuzi ile pia kwamba bismillah kick off hiyo. Pale sasa shekhe, tochi inabidi ziwashwe zote. Benjamin Mkapa, tochi zote ziwashwe. Yaani zote ziwashwe. Tuna watu maalum tumewaandaa. Juzi mliona zile moto moshi ule wa Wydad ule. Wametuachia baadhi. Tunazo. Zile za Wydad mkapoteana pale. Zipo tunazo. Ndio muda sasa wa kwenda kuwasha. Yaani ile ikifika ile filimbi inapigwa pap. Maana tukiimba wanaweza kaona vipi hawa? Mbona wanaimbisha imbisha tu. Filimbi ikipigwa pap tunabadilika. Sasa tunawasha tochi, tunapiga zile smoke zetu juu, mwenye vuvuzela, mwenye filimbi, hata kama wewe piga tu kelele. Yaani si una filimbi una basi piga tu kelele. Yaani piga tu kelele ili mradi pale ndani pawe pana tochi, pawe pana tochi zimewashwa, moshi unafuka juu huko, kelele. Eh bana, nawahakikishia mimi Rivers nimempost yule msemaji wao, si nimemwona yule babu yule. Yule babu wa Rivers, nimemwona yule msemaji wao. Na yeye akaniambia bana, nyie mna bahati Tanzania. Klabu zenu zimeajiri watoto. Sisi huku umri wako huo huko newsroom unatumwa story huko. Kama TFF ya Nigeria ndio unatumwa. We kate story TFF kule. Kashangaa bana, afisa habari wa Yanga ndio huyu hapa, ndio huyu yeye akaita chemba. Oh, una umri gani wewe? Kama vipi kwani? Mbona mtoto? Akamwambia mzee vipi? Tupo kazini wote bana.